Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu inakuletea makala ya Rais.
Tazama ramani utaona nchi nzuri yenye mito na mabonde mengi ya nafaka. Nasema kwa kinywa halafu kwa kufikiri, nchi hiyo mashuhuri huitwa Tanzania. Majina yetu haya yangekuwa sasa utumwa wa
Tanzania ni nchi ya pili barani Afrika kujiunga na mpango wa uendeshaji wa shughuli za serikali kwa uwazi, yani Open Government Partnership OGP, ulioanzishwa mwaka 2011 ikitanguliwa na Afrika ya Kusini. Barani Afrika kuna jumla ya nchi 8 zilizojiunga na mpango huu wa hiari ambao kwa dunia nzima nchi 65 zimejiunga. Lengo la mpango huu ni kusaidia jitihada za kuweka uwazi na uwajibikaji katika uendeshaji wa serikali kwa wananchi wake. Kati ya Mei 20 na 21 mwaka 2015, Tanzania ilikuwa mwenyeji wa mkutano wa kanda ya Afrika wa uendeshaji wa shughuli za serikali kwa uwazi, mkutano ambao umefanyika katika ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam na kuwakutanisha washiriki 300 ambapo nusu yao wametoka nje ya Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ndio alikuwa mgeni rasmi katika mkutano huu. Makala hii itakuletea sehemu yaliyojiri katika hotuba ya Rais Kikwete ambayo ilitanguliwa na hotuba za utangulizi zilizotolewa na balozi wa Afrika ya Kusini hapa nchini na mwakilishi wa asasi ya Twaweza Bwana Aidan Eyakuze, aliyeipongeza serikali ya Tanzania kwa kujiunga na mpango huu na pia kuweka wazi kuwa uendeshaji wa shughuli kwa uwazi haupaswi kuishia kwa serikali pekee bali pia kwa asasi zisizo za kiserikali. Lakini kabla ya hotuba ya Rais Jakaya Kikwete, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Utawala Bora, Captain Mstaafu George Huruma Mkuchika ameeleza kuwa mkutano huo umeshirikisha wadau mbalimbali ambao ni serikali, asasi za kiraia za kitaifa na kimataifa kutoka nchi wanachama na zisizo wanachama wa OGP. Kauli mbiu ya mkutano huu ni kuimarisha utawala bora unaozingatia uwazi na uwajibikaji. Captain Mstaafu George Mkuchika akaanza kueleza hatua ambazo Tanzania imezichukua kutekeleza mpango huu mara baada ya kujiunga nao.
Katika kutekeleza mpango huu, mara baada ya kujiunga, tuliunda kamati ya kitaifa ya uratibu inayosimamiwa na Ofisi ya Rais Ikulu yenye wajumbe kutoka serikalini na asasi za kiraia. Mpango kazi wa OGP ya awamu ya kwanza 2012 13 na 13 14 uliandaliwa na kutekelezwa. Maeneo ya kipaumbele katika mpango kazi huo yalikuwa ni pamoja na kuboresha utoaji wa huduma katika sekta za afya, maji na elimu. Baadhi ya mafanikio ya utekelezaji wa mpango kazi huu ni kuboreshwa kwa tovuti mbalimbali za serikali na hivyo kuwafanya wananchi kupata habari kwa wakati na bila malipo yoyote. Bajeti ya wananchi hutolewa kwa lugha nyepesi na kuwekwa kwenye tovuti. Kupitiwa upya mikataba ya huduma kwa wateja kwenye sekta ya elimu, afya na maji ili kuimarisha uadilifu na uwajibikaji. Kuweka mfumo wa kubaini maeneo ya maji kwa ajili ya ufuatiliaji na huduma za maji vijijini. Mfumo huu uko katika tovuti ya Wizara ya Maji. Aidha, imeanzishwa tovuti ya Nifanyeje yenye kutoa taarifa kuhusu namna ya kupata huduma mbalimbali za umma kwa tovuti ya takwimu huru, yani open data. Kama nchi sisi Tanzania tulifanya tathmini ya utekelezaji wa mpango kazi awamu ya kwanza. Tathmini pia ilifanywa na mtathmini huru ambaye alitoa taarifa iliyobaini mafanikio na mapungufu katika upungufu katika utekelezaji. Uzoefu uliopatikana kutokana na tathmini hiyo umetumika katika maandalizi ya mpango kazi wa awamu ya pili. Mpango kazi wa pili 2014-15 mpaka 2015-16 umekamilika na utekelezaji unaendelea. Mpango kazi huu Wa miaka miwili unatarajiwa kumalizika ifikapo 2016. Mheshimiwa Rais, leo tunajisikia fahari kubwa Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano huu ambao kama nilivyosema, sisi wa Tanzania tunaona fahari, ndugu na marafiki zetu mmehudhuria kwa wingi. Ni matokeo ya juhudi ulizoziasisi wewe sisi kuwa wanachama wa mpango huu. Aidha, ni faraja kubwa zaidi kwetu kuwa mkutano huu unafanyika kabla haujamaliza awamu yako ya uongozi wa taifa letu, na ndiyo maana tuliomba sana ifanye kwa Kiswahili isaidie wewe kuutangaza zaidi huu mpango, wananchi wetu wapate kusikia na kuelewa vizuri.
Katika hotuba yake, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwanza akaanza kueleza faida za kuendesha shughuli za serikali kwa uwazi.
Uwazi unawawezesha watu kudai haki zao, lakini pia unawakumbusha viongozi na watendaji serikalini kutimiza wajibu wao kwa raia wanaotakiwa kuhudumia, kwa sababu watakuwa wanajua kwamba wanajua, na hivyo watajitahidi wasiumbuliwe. Kwa maneno mengine, kushiriki wa wananchi wenye tija na uwajibikaji mzuri wa serikali ni matokeo ya upatikanaji wa taarifa kutoka serikalini. Taarifa hizi lazima ziwe sahihi na taarifa hizi lazima zipatikane kwa urahisi na uhakika. Taarifa huwaongezea wananchi uwezo wa kuhoji, kufuatilia na kuwawajibisha viongozi na watendaji wa serikali pale wasipotimiza ipasavyo wajibu wao. Hali kadhalika huwarahisishia katika mambo yanayowahusu kuchangia na kutimiza wajibu wao kama raia wa nchi yao. Ili serikali na jamii iweze kutekeleza ipasavyo dhana ya uwajibikaji na uwazi, italazimu kubadili utamaduni wetu wa uendeshaji wa mambo. Hususan tuwe na mitazamo na fikra chanya.
Miongoni mwa mambo muhimu yaliyojitokeza katika hotuba ya Rais Kikwete ni juu ya umuhimu wa wadau wote kutekeleza mpango huu wa uendeshaji wa shughuli za serikali kwa uwazi, zikiwemo asasi za kiraia. Rais Kikwete anasema wakati serikali ikiweka wazi shughuli zake, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali nayo hayana budi kuwa na uwazi katika shughuli zake.
Tutakuwa tunakosea sana kama tutadhani kuwa dhana hizi au falsafa hii inahusu serikali peke yake. Uwazi na uwajibikaji unazihusu pia asasi za kiraia, na nakushukuru sana ndugu Yakuze kwa kulisema hili. Kwa mara ya kwanza unalisema, maana wakati mwingine tukiwakumbusha wajibu huo wanakuwa wakali kweli. Lakini nakushukuru sana we bwana, una mtazamo chanya. Lazima nao wawe wawazi kuhusu shughuli wazifanyazo, ili jamii na watu wajue wanachokifanya kwa niaba yao, kwa ajili yao na jinsi wanavyowajibika kwao. Na kuhusu mapato na matumizi, lazima asasi za kiraia nazo ziwe wazi kuieleza jamii wamepata pesa kiasi gani, kutoka kwa nani, kwa ajili gani na jinsi wanavyozitumia fedha hizo. Jamii na wananchi ambao ndio walengwa wa shughuli za asasi hizo wanastahili kujua, kwani fedha hizo zimetolewa kwa manufaa yao na sio ya viongozi na watendaji wa zile asasi za kiraia. Ni vyema ikaeleweka kwa siku hizi wabia wetu wa maendeleo wanapeleka fedha nyingi sana za maendeleo kupitia asasi za kiraia. Hivyo kunapokosekana wa uwazi kupitia utoaji wa taarifa zilizo sahihi, kuna hatari ya pesa hizo za maendeleo ya wananchi kutokuwafikia walengwa na kunufaisha watu wachache. Hivyo basi serikali inapowakumbusha au tunapokumbushana kuwa wawazi na kutoa taarifa, watu elewe hivyo.
Kuishutumu kuwa sio rafiki au inaingilia uhuru wa asasi za kiraia si madai yaliyokuwa sahihi. Nilitembelea wilaya ya Makete. Makete ni wilaya ambayo imepata mashambulizi makubwa sana ya ukimwi. Kuna NGO zilizoandikishwa kwa ajili ya kuhudumia waathirika wa ukimwi Makete nyingi sana. Viongozi wakawa wanauliza ziko wapi? Zimeandikishwa kwa ajili ya Makete, lakini Makete hawapo. Na wanapata pesa, wanatumia, lakini wale waliolengwa wale haziwafikii. Ndio maana nasema pia na kwenye huku nako tukijenga tabia ya kuwa wawazi, tukasema hii ni Makete AIDS Orphans Society, imepata pesa kiasi fulani na imewahudumia orphans hawa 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 hawa. Vinginevyo wenyewe wanatakata, wanaendesha four wheel drives, walengwa kule hawana chochote wanachonufaika nacho. Hili nalisema kwa sababu linatokea hapo kwetu.
Hata hivyo, Rais Kikwete ameonya juu ya baadhi ya wadau wa maendeleo wa serikali ambao wamekuwa wakitoa vitisho vya kuondoa misaada na ufadhili wao kwa kutaka yatimizwe wanayotaka, akisema inapofikia hatua hiyo serikali haiwezi kuvumilia.
Sheria ya cyber crime, sheria ya statistics, tukikaa pamoja yataisha. Waziri Mbarawa amesema hivi, mwenye mawazo, mwenye maoni ya sheria ile apeleke. Mmepeleka? Mkishapeleka mtakaa chini mtazungumza. Kulikoni mtu huyu naye amekaa anasema peke yake huko, this is draconian law, contravenes human rights, contravenes. Anakuja na mwingine anasema msipobadili na misaada siwapeni. Mkifika hapo it's counterproductive, it doesn't help. Mwenye mawazo atoe. Si serikali yetu ni sikivu sana, tumeshafahamu mabadiliko ya sheria nyingi tu, lakini ubabe ubabe, na unajua na serikali nayo inataka heshima yake. Hey. Ukitaka kuonyesha ubabe nayo itaonyesha ubabe pia. Na ukawatishia kwamba usipofanya hivi sikupi misaada, anasema kaa nayo. Sasa tunatafuta na heshima yetu tu. Haiwezekani. Wale tunaoshirikiana nao wao fimbo yao kusema usipofanya hivi sikupi misaada. Utafika mahali tunaona jamani mnatudhalilisha mno. Utasema jamani hapa mlipotufikisha panatosha. Kaeni na misaada yenu, tutaona tutakachoweza kukifanya wenyewe. Vitisho havijengi. Fursa ya kuzungumza inatoa majawabu.
Kuhusu hatua zilizopigwa na serikali ya Tanzania kuthibitisha uwazi katika uendeshaji wa shughuli zake, Rais Jakaya Kikwete amezungumzia uhuru katika vyombo vya habari na idadi kubwa ya vyombo hivyo ikilinganishwa na vyombo vya habari vya serikali.
Uhuru wa habari ndio usiseme. Tuna magazeti na majarida 825. Tunazo television station 28. Tunazo radio station 95. Mwaka 92 tulikuwa na magazeti mawili, TV moja na radio moja. Na mwaka 92 hata serikali tulikuwa hatuna TV yetu, tulikuwa na TV binafsi. Hivi sasa kati ya magazeti hayo 825, serikali ya magazeti yake mawili, Daily News, Habari Leo. Yaliyobakia yote binafsi.
TV ya serikali moja, TBC. Kati ya hizo 28, radio ya serikali moja, TBC. Kati ya redio 95. Uwazi wa kiasi gani na uhuru tuliokuwa nao wa kiasi gani wa habari nchini? Hakuna uhakiki wa habari zinazoandikwa. There is no censorship of news. Ingawaje maadili ya uandishi wa habari yanasisitizwa, na pale yanapokiukwa hatuna ajizi kuchukua hatua, na kufanya hivyo ni wajibu, kwa sababu hamwezi kuwa na hakuna maadili yake, hakuna taratibu zake. Hatuwezi kuwa na kitu ile Waswahili wanasema vurugu mechi, haiwezekani. Huwezi kufanya hivyo kwa sababu nayo ina hatari zake.
Jambo jingine lilikuwa ni kuhusu uhuru wa kutoa mawazo na kujieleza. Rais Kikwete anasema Tanzania, kama ilivyo kwa nchi nyingine zilizopiga hatua kubwa kidemokrasia, inatoa fursa mbalimbali kwa watu kutumia uhuru huo, lakini hapa napo akasema uhuru huo nao ni sharti uzingatie taratibu na sheria za nchi ambazo zimewekwa.
Mimi nadhani mtu akisema nchi hii watu hawana uhuru wa kutoa maoni anatuonea. Huko kwenye ma WhatsApp huko, kwenye ma Twitter huko, kuna maneno gani yamejaa huko? Tumetoa uhuru mwingi sana. Tuni mfano mzuri sisi wa open government, serikali isiyokuwa na wasiwasi, lakini haturuhusu kitu kitakachovuruga nchi yetu hii, kwamba huko kwenye Twitter huko mtu anachochea watu, anachochea ugomvi, uhasama kati ya Waislamu na Wakristo, anahimiza watu wafanye vitendo vya ugaidi, ili hatuwezi kulikubali. Pamoja na uhuru utakaokuwepo, lazima tuwekee mipaka, tulinde mustakabali wa nchi yetu. Vinginevyo nchi hii itakuja kuingia kwenye matatizo na sisi tutalaumiwa tuliokuwa kwenye dhamana ya uongozi.
Hali kadhalika, Rais Kikwete anasema Tanzania imefungua milango ya kuanzishwa kwa vyama vya siasa na kufanya siasa za ushindani kadiri viwezavyo, ili mradi visivunje sheria za nchi.
Tunavyo vyama vya siasa sasa hivi 23, na anayetaka kuandikisha chama cha siasa ruksa. Watu wanajifanyia mikutano wakati wote tu, hakuna anayezuiliwa bila ya sababu. Maana pia ruksa ile haina maana yake kwamba ni holela, hapana. Lazima ruksa itengenezewe taratibu maalum. Mkiwa na utaratibu tu, maana yake chama cha siasa kikisema kinafanya mkutano tu, mnafanya mahali popote, haiwezekani. Hata hayo mataifa makubwa yale tunayosema ndio yanaongoza kwenye demokrasia, huwezi kufanya maandamano bila kibali. Wakati mmoja kulikuwa na Mtanzania mmoja pale Washington pale, alisema anataka kwenda kufanya maandamano kwenye ubalozi wetu. Kaenda kuomba kibali polisi, polisi wakamruhusu, wakaja akatuambia kuna watu wanataka kuja kufanya maandamano. Akasema sawa. Akaja pale, akakaa pale, maana akapewa muda kutoka saa hii mpaka saa hii. Huwezi ukasema kutwa nzima tu unaandamana, tumefunga barabara, haiwezekani. Akakaa yule bwana pale. Napita saa ya kwanza, ya pili, polisi wanamwambia you have only 1 hour left. You have half an hour. Wenzake hawaji. Ilipofikia robo saa akamwambia okay, come on. Nobody is coming. Get your message, go inside the embassy, deliver your message. Leave it there and go. Ilipofika saa ile akaambiwa get out of the place. Sasa watu wetu wanataka wao wakiamka asubuhi tu unaandamana barabara yoyote. Louis Farrakhan wa The Nation of Islam Marekani pale alikuwa na ile 1 million march.
Alitaka apitie mbele ya White House, wakamwambia hupiti. Pita kule, nenda Lincoln Memorial uwanjani hapo kahutubie. Lakini sisi watu wetu wanataka wapite Kariakoo na watu waseme ndio. Hapana, unaambiwa ukipita Kariakoo kuna shughuli nyingi, watu wana nyanya zao barabarani, wana hiki kwenye pavement wanafanya, wanatafuta riziki zao, utavuruga. Kaanzie Ubungo, malizia Jangwani, huna wa kugombana naye. Nasema hatutaki sisi, lazima tupite hapa. Haiwi hivyo. Sasa asema tunazungumza hayo tunazungumza ndio manchi makubwa na ndio tunayopigia mifano. Hakuna maandamano unafanya hayana utaratibu. Watu wetu wanadhani mkitengeneza utaratibu mnawanyima haki yao na uhuru wao. Hakunyimwi uhuru, ila lazima tuweke utaratibu. Hapa pita, siku hii fanya, leo wenzako wana shughuli hizi, siku hii usifanye, kafanye siku fulani, ruksa. Sasa sema hayo, sisi vyama viko huru, demokrasia iko huru, lakini kuna katika kila kitu tumevitengenezea taratibu zake na sheria zake, na tunayoyafanya sisi wala si ya ajabu, ndivyo inavyofanyika duniani kote.
Eneo jingine alilolieleza kuwa linatoa uwazi mkubwa zaidi katika uendeshaji wa shughuli za serikali ni kuhusu urushaji wa moja kwa moja wa matangazo ya bunge, ambapo wabunge huchangia kwa uhuru masuala mbalimbali zikiwemo ripoti za vyombo vya udhibiti kama vile ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, yani CAG.
Kila wizara na idara za serikali zina tovuti yake. Hata na mie pia ninayo yangu, na tweet kidogo wakati mwingine. Taarifa za serikali muhimu ambazo zamani zilikuwa hazisambazwi, kama taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Mimi ndio nimesema itangazwe na ijadiliwe bungeni kwa uwazi. Lakini mikutano ya bunge inaonyeshwa moja kwa moja toka wanaanza mpaka wanamaliza. Sio nchi nyingi duniani zinafanya hivyo. Mikutano ya bunge haionyeshwi moja kwa moja, ila baada ya hapo kwenye taarifa za habari unaambia leo mbunge fulani amemkaba koo waziri, ameibana serikali. Na kwa sababu kwa taratibu ya news media, Sarungi anajua vizuri zaidi, huwezi mkampa mtu mmoja dakika 5, utatoa habari ngapi? Na itapita tu fya, leo mbunge kafoka sana. Leo kibajaji alichemka sana bungeni. Haiwezi kuchukua muda mrefu. Lakini sisi hapa taarifa zile za bunge zinaona na inalipa serikali. TV ile hawatoi taarifa zile bure, serikali inawalipa, kwa sababu tunaamini katika uwazi. Wananchi lazima wajue
Japokuwa hotuba hii ya Rais Kikwete ilikuwa na mengi mazuri juu ya hatua kubwa iliyopigwa na serikali katika kuendesha shughuli za serikali kwa uwazi, mwishowe amewapongeza wadau wote wa mpango huu na kuomba ushirikiano kati ya serikali na wadau wengine uendelee.
makubwa. Sote tuna matumaini makubwa na matokeo ya mkutano huu kwamba utazaa matunda mema yenye manufaa kwa bara la Afrika kwa jumla. Sisi tuko tayari kutimiza wajibu wetu na tunatarajia kila mdau atatimiza wajibu wake. Tukumbuke kuwa uwazi na uwajibikaji ni utamaduni. Lazima tujenge utamaduni huo. Pia ni kama msumeno, unakata pande zote. Inawezekana. Timiza wajibu wako. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.
Naam, mtazamaji wa kipindi hiki, tumefikia mwisho wa makala hii kwa siku hii ya leo. Naamini kuwa utakuwa umenufaika na yote niliyokuletea katika kipindi hiki. Hadi wakati mwingine, kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, mimi ni Gerson Msigwa.